Mahakama Kuu Kanda ya Iringa imemhukumu kifungo cha maisha jela Rashid Mwasemwa, na hii ni baada ya kumkuta na hatia ya kosa la kusafirisha kilo 1 ya dawa za kulevya aina heroin pipi 58 zilizokuwa tumboni. Mwasemwa alikamatwa Machi mwaka jana alipokwenda kutibiwa katika kituo cha afya cha Mtandika baada ya kuhisi maumivu ya tumbo, na kisha baadaye alisema ukweli na kutolewa dawa hizo.
Rashid Msemwa mwenye umri wa miaka 37 alikuwa akisafirisha dawa hizo akitokea nchini Msumbiji kupitia Tunduma, na alipofika eneo la Ruambuyuni wilaya ya Kilolo alishuka na kuelekea katika kituo cha afya cha Mtandika kutokana na hali yake ya kiafya kuwa mbaya. Baada ya taratibu ya kumpima akalazimika kusema ukweli kuwa alikuwa amebeba dawa za kulevya tumboni, ndipo taarifa zikatolewa kwa jeshi la polisi na baadaye taratibu za kutoa pipi hizo zipatazo 58 zikafanyika. Kesi hiyo ilikuwa na mashahidi 11 akiwemo daktari aliyesimamia kutolewa kwa pipi hizo, mkemia mkuu aliyethibitisha kuwa pipi hizo ni dawa za kulevya aina ya heroin, pamoja na jeshi la polisi lililoshiriki katika kumkamata. Akisoma hukumu hiyo, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa Elvin Mgeta amesema kuwa kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, ndugu Rashid Msemwa amekutwa na hatia ya kusafirisha dawa za kulevya na adhabu yake ni kifungo cha maisha. Kesi hiyo ilikuwa na waendesha mashtaka wa serikali Margaret Mahundi na Yahaya Misango waliiomba mahakama hiyo kutoa adhabu kali kwa mtuhumiwa ili iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hizo, kwa sababu dawa za kulevya zinaharibu vijana na ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa upande wa wakili wa utetezi Hukumu Lazaro aliiomba mahakama kumpunguzia mteja wake adhabu kwa sababu ni kosa lake la kwanza na mteja wake afya yake sio nzuri. Hata hivyo, baada ya kupitia vielelezo vyote, mahakama ikampa adhabu ya kifungo cha maisha Rashidi Msemwa kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zilizokuwa kete 58 na zilikuwa na uzito wa zaidi ya kilo 1. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.